Kundi la wafugaji na wafanyabiashara wamekusanyika hapa kwa wingi, lakini hakuna biashara ya ng'ombe inayoendelea kufanyika ndani ya mnada, ikidaiwa wapo katika mgomo.
Imeleta mkanganyiko na sababu yake wafugaji wote wameamrishwa waje kwa magari, na hususan magari, mtu anayetoka kijijini ana ng'ombe wawili hawezi akapakia ng'ombe wake kuleta kwa gari, na ndio maana hii hali ya leo mnada haupo.
Sasa leo ni kodi ng'ombe moja nije nimuuze 100,000, halafu nimemkodia gari 50,000, nibaki na 50,000, nitakuwa nafanya nini?
Sisi tunalia, tunasema tumeshakuwa maskini, ache tuwe maskini.
Hivi karibuni serikali ya mkoa wa Tabora kupitia kampeni ya kudhibiti mifugo inayozagaa mitaani, kampeni ambayo inafanywa na halmashauri ya manispaa ya Tabora, ilikamata zaidi ya ng'ombe 400 na kuwapiga faini ya shilingi 50,000 kila ng'ombe mmoja waliokuwepo eneo la mnadani. Viongozi wa serikali kwa nyakati mbili tofauti walifika eneo la mnadani kueleza msimamo wa serikali katika kusimamia sheria ya mifugo na mipango miji inayowataka wafugaji na wafanyabiashara kuleta ng'ombe mnadani kwa kutumia chombo cha usafiri na sio kuwaswaga.
Mifugo na kwa sheria zetu sasa zile za mipango miji na tukiunganisha na zile za mifugo, inabidi upakie kwenye chombo.
Nje ya mnada, wafanyabiashara pamoja na wafugaji wameleta mifugo yao kwa maana ya ng'ombe, wameshindwa kuingiza ndani ya mnada. Ni dhahiri kwamba mgomo sasa umeshika kasi, hakuna mapato yoyote ya serikali yanaingia hii leo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.